Lakini tukae hapa tukijua ulinzi shirikishi namba moja, kwa sababu amani ndio namba moja.
Lengo lake hiyo ni miradi ya polisi jamii tunaitumia ili kukidhi yale mambo matatu tunayoyasema. Mradi wa polisi kata, tumetaka kila kata tupeleke askari mmoja katika nini? Katika kata, ili ashirikiane na nani? Ashirikiane na nani? Na mtendaji kata. Tumekupeleka katika kata ili ushirikiane na nani? Katika nini? Katika ulinzi na usalama katika nini? Ile kata. Mnatakiwa kitu cha kwanza mkae mjadili makero yaliyokuwemo ndani ya nini? Sisi tumesema hapa kwamba moja ya polisi jamii ni kutatua makero yaliyokuwemo ndani ya kata au ndani ya jamii. Kwa hivyo tutayatatuaje? Ndio sisi tukasema aha, basi katika kila kata kuwe kuna kamati ya ulinzi na usalama ya inajadili makero yaliyokuwemo ndani ya nini? Tumeelewana? Halafu anayatolea ufumbuzi.
Hii polisi inahitaji kichwa hapa. Kazi ya polisi ni wito. Hii kazi anayosema Dr. Musa ni kujitolea kutumikia wananchi kupita hata kiwango unacholipwa. Kwanza hakuna malipo humu. Humu kuna pesa kufanya uishi. Kwa hiyo hii kazi anachosema dokta ni kazi ambayo ni ngumu lakini rahisi sana kama utapenda kuifuata na ikakufanya ukawa huru. Ile PGO jaribu kuisoma kila siku uielewe.
Hiyo lazima tushirikishe nini? Kwamba kushirikisha idara mbalimbali za nini? Za tushirikishe idara nyingine katika kusolve haya matatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni mbinu mojawapo, kwamba ushirikishwaji wa idara nyingine, sishaona kwa mfano kama wale wakuu wa idara vitu gani, nafikiri hiyo itakuwa ni mbinu mojawapo ambayo tunaweza tukaitumia hapa katika kuanzisha hivyo vikundi vya nini vya elimu shirikishi. Nafikiri hiyo tunaweza ikawa ni mojawapo. Mbinu mojawapo ndio hiyo, kwa sababu sisi wataalamu na sasa hii katika kushirikisha hivi vikundi ina
Kwanza kabisa tumeona tubaini kwanza zile kero zilizopo katika jamii husika. Baada ya kuzibaini, kuwepo na polisi kata ambaye atakuwepo kule anatuwakilisha. Ambaye polisi kata huyo, mbinu ya pili tumesema kwamba akiwepo kule anatakiwa afanye mikutano mbalimbali na jamii iliyopo pamoja na wananchi wa eneo lile ili kujua kero zao na kujua viashiria mbalimbali vya uhalifu katika eneo lile. Baada ya kutoa elimu, watu wakaelewa hasa nini maana ya polisi jamii, wakajua na kero zinazowazunguka pale. Tukaona kwamba anaweza akashirikisha jamii, akaanzisha vikundi mbalimbali vya ulinzi shirikishi. Katika vikundi hivyo vitasaidia katika kupunguza uhalifu na atavifundisha ni namna gani, ni mbinu zipi atatumia hasa katika ukamataji, asitumie nguvu, yeye ndo atakuwa anatoa elimu katika eneo hili. Kingine tumesema uanzishaji pia wa michezo mbalimbali kule kwenye jamii. Yule askari kata ajitahidi aungane na mwenyekiti wa kata waanzishe vikundi mbalimbali vya michezo ambapo vitawafanya vijana wengi kuwa bize na wataacha kufanya vitendo ambavyo sio sahihi. Asante.
Kwa afande, mimi nawashukuru sana sana na elimu tulioipata tayari nimepata positive outcome. Watu wanasikiliza clip, lakini wale waliohudhuria baadhi ya wakurugenzi wameshaanza kutoa mafuta kwa jeshi la polisi wakiona umuhimu na kujijua wajibu wao.